Yes, mambo vipi? Kuna time watu wengi huwa wanauliza jinsi ya kuweza kusoma ama kusikiliza calls za mtu wa karibu yake. Sana sana katika video hii tutashughulika na masuala ya kupata simu za mtu wa karibu yako ambaye kwa namna moja ama nyingine unashindwa kutrack mawasiliano yake. Sasa njia anayokwenda kukuelekeza, unakwenda kutumia application tu ili kuweza kudaka mawasiliano yake yote. Na mawasiliano haya kumbuka ni ya wewe peke yako pasipo kushare na yeye, yani hawezi kujua. So kama sasa hivi ni mwenza wako ama ni mume wako, ni mke wako, ni mwanao, una uwezekano wa kushika simu yake. Kwa hiyo trick ni moja tu ya kuweza kurekodi simu yake ifanye matukio ama irekodi matukio yote anayoyafanya pasipo yeye mwenyewe kuweza kutambua kwamba simu yake imefanya mambo ya aina gani. Cha kwanza utakiwa kukifanya ni rahisi, utakwenda kudownload application hapo chini kwenye description ya video hii, nimekuwekea link, utadownload hii application. Application yenyewe nimesha install kwenye simu yangu, inaitwa ACR. Hii inaitwa ACR Pro. Ukisha download ACR Pro ni application simple sana, haina vitu vingi kiasi kwamba mtu yote anaweza akatumia. Ukishagusa kwenye ACR hapa utakwenda kuingia kama hivi. So ukishaingia kwenye hii application utakwenda kwanza kufanya setting ya kwanza. Utagusa sehemu imeandikwa call, halafu hakikisha hii hapa hii call iwe enabled hivi. Iwe call enabled, iwe imewaka. Ikisha kuwa imewaka, cha kutakiwa kufanya sasa hivi utagusa sehemu imeandikwa setting. Hapa kwenye setting utakwenda kugusa sehemu imeandikwa general hapa juu. Kwenye sehemu ya general utakwenda kuangalia labda sehemu ya appearance, lakini kitu nilichokishauri nenda ukazima sehemu imeandikwa notification. Ukishazima sehemu ya notification ni kwamba endapo hii application itakwenda kushika message za huyo mtu ambaye hizo calls za mtu inazozisave hapa, hautaweza kuipa, mtu hataweza kuona ujumbe kwamba kuna message zimeseviwa, kwa sababu haitakupa taarifa yoyote, bali utaangalia wewe kwa muda wako. Alafu kitu kingine ni kwamba utakwenda kuangalia sehemu imeandikwa internal media play, use internal media to play recording. Utaiwasha hii kwa sababu ukiizima hizi rekodi zitakazokuwa zinarekodiwa na hii application zitaonekana kwenye muziki yako. Kwa hiyo kiasi kwamba mtu atakuta voice note zake kwenye music. So utakwenda utaiwasha ili zisiweze kucheza kule. So ukishawasha hivyo, hapa ameandika add record to music library. Hii utakwenda kuizima. Yaani kule kwenye music zako hauzikuti. Ukishazima hivi utarudi nyuma, utakuja sehemu ya pili imeandikwa record. Hapa kwenye sehemu ya record itakuonyesha application ya kuweza kuhifadhi. Hapo auto delete hakikisha kwamba imezimwa. Recording format MP3 kama utakuona hapa kwenye his format. So ukiona kama itakuwa na changamoto kuweza kucheza kule hii recording, utakwenda kuconvert hii record, utaweka labda kwenda FLAC. Kisha kwenye system ya FLAC ambayo itacheza hapa, kiasi kwamba kwenye simu yake hawezi akaplay hiyo audio, hata ikatokea ameipata amemrushia mtu hawezi akaplay kama simu hairuhusu kucheza FLAC. Kisha maliza hapo, unarejelea nyuma. Unakuja sehemu ya cloud ama no cloud chanacho ndio njoo kwenye sehemu ya wifi access kama unataka ku access, lakini sehemu ya muhimu zaidi ni kwenye recording transfer. Hizi unaona kabisa inaweza ikasend na ku receive, inatuma taarifa na kupokea. Kwa ukitaka kushare kwenye device yako nyingine ni rahisi. Baada ya hapo ukifanya setting utarejelea nyuma hapa. So huyu mtu atakapokuwa anaongea na simu, anapiga ama anapigiwa simu yeyote ile, atakuwa anasikiliza mazungumzo. Kwa mfano sasa hivi umeona hapa kuna sehemu ya all, kuna incoming call and simu alizopigiwa, alafu kuna outgoing call simu alizopokea, na important. Vyote utavikuta hapa. Mfano sasa hapo kwenye sehemu important utakuta kama missed calls na vitu vingine. Kwa hivyo tujaribu kama tunapiga simu alafu tuone application inavyokuwa inafanya kazi. Sasa hivi tunakwenda kupiga simu. Ingia kwenye file la dialing code la kupigia simu hapa. Nikienda kupigia namba yangu ya simu hii. Nimepiga simu kwenye hiyo namba niliyoipigia ambapo nimepokea. So nikija nikiingia kwenye hii application, nikija kuangalia kwenye outgoing calls ambayo ni simu niliyoipiga, inanionyeshia baadhi ya setting hapa kwamba ninaweza nika play. Kuweza ka play hapa nisikilize mazungumzo ya hiyo simu yalikuwa yanahusu nini. Nita play hapa kata loud speaker. Kwa unaweza ka play mazungumzo yaliyoongelewa na kuweza kuwasikiliza jumla yalikuwa yanahusu kitu fulani. So Hii application ni nzuri sana. Lakini sasa kama una wasiwasi kwamba hii application utaikuta kwenye mafaili yake hapa, cha kufanya ni kitu kimoja. Kama utumia simu ya Infinix, utatumia hii file inaitwa AL Gallery kuweza kuficha hii application. Ukisha kuwa hapa kwenye picha zako, utagusa sehemu imeandikwa tools huku pembeni, alafu utagusa sehemu imeandikwa Xshare. Kwenye Xshare utatakiwa kuweka password ya button ama tumia lock ya simu yako. Baada ya hapo utagusa sehemu ya application. Hapa kwenye application utakwenda kugusa alama ya jumlisha ili tuweke ile application ya ACR ili iweze kufichwa. Tunaigusa ACR, tunaiconfirm kuificha ili ihame kwenye mafaili kule, yule mtu ama mtumiaji wa simu asiweze kuipata kabisa hapa. Kwa hiyo ukiwa na shida nayo ile application, ukitaka kuangalia kilichonaswa, utakuja kwenye application yako, utaingia kama kawaida, utakuja kwenye Xshare, utaweka password, alafu utagusa sehemu ya application, utaingia ndani kwenye application yako, utaifungua kawaida ili uweze kuangalia taarifa za vitu vilivyorekodiwa hapo kwenye application. Naitwa Swaibu Hassan Jiriwa. Asante kwa kunisikiliza kwa time yako, lakini tafadhali subscribe kwenye YouTube channel yangu.